Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wangapi wana furaha siku ya leo? Hata mimi na furaha, na furaha yangu kubwa ni kuwaoneni. Wangapi wamekuja na wenzi wao hapa? Nimeona single nyingi nyingi sana. Kama umebahatisha kuja kuwa na mwenzi, ukuja na mwenzi wako nikupatie fursa ya pekee, maana wengine hawakuja. Na nitamwomba tu Pastor Swita, mbona hukumuita Mama Swita? Mama Swita, uje hapo. Ulikuwa huyu Pastor Mama Swita ukae pale. Ili wewe umebahatika kuwa naye, kwa nini ujipange na wengine hawako naye? Ninajua ningepata nafasi ya kuuliza maswali kadhaa hapa. Kuna wengine labda wangeferi mtihani nikiwauliza hasa kuhusiana na wenzi wao. Lakini hiyo sitawauliza, nitawapatia kazi. Somo letu linasema kumwelewa mwanamke, kumwelewa mwanamume. Kumwelewa mwanamke, kumwelewa mwanamume. Unajua si jambo rahisi. Lakini ngoja tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, nakushukuru tena kwa fursa uliyotupatia. Nakubaliana na maombi ya mtumishi wako aliyetangulia kuomba kwamba ni kweli hitaji letu ni wewe uwe kati yetu. Nakushukuru sana kwa sababu siku zote umejidhihirisha mahali hapa. Na hata siku ya leo tena tuna hamu ya kuwa nawe. Uwe nasi katika jina lake Yesu, amen. Mtu mmoja alisema hivi kwamba alikuwa anafanya matani, lakini kuna ukweli fulani hivi. Anasema na mama mlozi fuata ndio. Huyo mtu anasema kwamba anahisi wanawake walitoka sayari ya Mars na wanaume wakatoka sayari ya Jupiter, wakajikuta wote wako hapa duniani. Unategemeaje kwa mfano? Watu wa kutoka sayari mbili, sijui huyu ameundwa kwa madini fulani na huyu kwa madini mengine, wamekutana. Wakifika ni lazima kuna kugongana, au nyewe mnafikiriaje? Lazima watofautiane. Alikuwa anajaribu tu kuelezea jinsi ambavyo wanaume na wanawake ni tofauti sana. Karibu kama ilivyo magharibi na mashariki, ni tofauti sana. Yaani tunatofautiana vitu vingi hata kuliko tunavyofanana. Na nikombe tu, kama una mwenzi wako, muangalie vizuri kwanza. Jaribu kuangalia. Angalia tu yani kwa haraka. Alafu utaniambia ulichokigundua. Nitawauliza maswali, umegundua nini ambacho unaona yeye sio kama wewe? Chukua hata mikono iangalie vizuri vizuri. Shika shika uione ikoje. Nani amegundua kitu ambacho anajua kwamba hiki huyu ni kweli ni tofauti? Amegundua tu kwa kumwangalia sasa hivi. Uko na mwenzi wako hapo? Yuko wapi? Wapi? Huwezi kunijibu maana hujamtazama. Uko mbali naye. Sogea karibu naye kama unataka kujibu maswali. Pastor Busen nimemwona akitazama sana. Na amekaa naye miaka 50 na ngapi? 50 kamili. Lakini bado umegundua jambo leo. Yeye ni mngempatia nani mic jamani, mzee Buse. Umegundua yeye yukoje?
Yaani nimegundua kwamba ngozi yangu kama inaparuza paruza hivi, lakini ya kwake very smooth.
Inapendeza sana.
Safi kabisa. Hiyo ni habari njema. Na kwa hiyo kama ni smooth, si ndio ya kugusagusa? Sasa unagusa miti, unagusa vitu vingine, mawe. Hiyo ngozi gusagusa maana ni laini. Aha, mwingine aliyegundua jambo. Okay, ndio umemwangalia sasa. Haya, niambie ulichogundua. Hebu nisikilize.
Yeye kwanza ni mweusi.
Wewe?
Mimi sio mweusi.
Aha, safi kabisa.
Alafu yeye ni bonge.
Yeye ni bonge.
Mimi ni mwembamba.
Wewe ni mwembamba. Si ni huyu hapa? Yeye bonge, wewe mwembamba.
Ndio.
Asante sana. Mnajua yani hata msimhukumu, yani huyo ndio kuona kwake. Na ndio maana akamchagua yeye, hamnye hamkumchagua, si ndio? Ndio maana akamchagua. Wewe nyingine mliona kwamba ni mwembamba, yeye anameona ni bonge. Asante sana. Mwingine? Ai, mbona mimi nitamani upande mseme jambo. Mpeni mic pastor.
Akitabasamu ninaridhika sana. Mimi nikitabasamu mtoto analia. Kwa hivyo sijui yeye anaionaje tabasamu yangu, lakini mimi ya kwake naifurahia kuliko mwenyewe nikitabasamu mbele ya kioo.
Oh, wewe ndio unakataa ya kwako.
Ila naikubali ya kwake.
Sawa sawa. Haya, asante. Hatuwezi kuzisema tofauti zote, tutasema tu chache za kutupatia picha tu kwamba kwa namna fulani tumetofauti, na tukijua tofauti zile inaweza ikatusaidia kuishi vizuri pamoja, kwa sababu utasema hata hivyo siwezi kutegemea afanye hivi kwa sababu yeye sio kama mimi. Itatusaidia katika mahusiano. Jambo la kwanza ni hili kwamba labda kabla ya kusema jambo la kwanza ni kwamba ikiwa tunataka kuishi kwa furaha tunahitaji kuzielewa tofauti hizi. Na sijui kama ninyi ni kama mimi. Mimi kuna vitu naendelea kuvigundua mpaka leo na uzee wangu. Ninyi pia kama mzee Buse alivyogundua leo ndiye amegundua ngozi ya mke wake ni nyororo. Miaka ya 50 nimeshangaa kabisa. Lakini msimshangae. Yeah. Sasa kwa hiyo kuzitambua tofauti hizi inaweza kutusaidia. Jambo la kwanza, mahitaji ya mwanamke ni yapi? Mahitaji ya mwanamke. Tuanze na mwanamke kwa sababu tunasema wanawake kwanza. Yaani kama mwanamke ungemkurupusha hata ukamtoa usingizini, ukamuuliza unapenda nini katika ndoa yako, yaani atasema nataka kupendwa. Au ninyi wakina mama msemeje? Msiseme nimewasingizia. Nyie mnafikiriaje? Ni kweli? Wanawake, unajua Mungu aliposema kwamba enyi waume wapendeni wake zenu, usifikiri alikuwa anabahatisha. Anajua kabisa kwamba mwanamke kiu yake kubwa kuliko kiu zote ni kupendwa. Sio kwamba hapendi kuheshimiwa, sio kwamba hapendi vitu vingine kama hapendi watu kumtii, lakini akipendwa inasawazisha mambo yote. Kwa hiyo anapenda kujaliwa kihisia, anapenda kupendwa. Na anapopendwa mwitikio wake ni utii, kirahisi tu, kirahisi. Jambo jingine ambalo nataka kulisema hapa, mwanamke anahitaji shukrani, anahitaji kutambuliwa, anahitaji uhakika kuwa anakubalika kwa mumewe. Ni hitaji lake kubwa. Na kwa mfano, na mwanamke huyu unaweza kaishi naye maisha yote asikwambie, hata kama hutasema asante kwa milo mitamu, kwa juhudi yake ya nyumba nadhifu, Kwa uaminifu wake katika ndoa, atanyamaza tu, lakini ukweli halisi ni kwamba kama ungemwambia na shukuru, ukamwambia unatambua juhudi yake, ukamsifia kwa kile anachokazana, basi angejisikia vizuri zaidi. Anaweza asiseme, lakini ukweli ndio huo. Na njia nyingine ya kumtambua ni kukumbuka matukio maalum, labda siku mlioana, umkumbushe. Hata usipompa zawadi, mkumbushe tu, inamletea furaha. Anajua kwamba kumbe mimi ni wa muhimu hapa, hata anakumbuka niliingia hapa. Siku yake ya kuzaliwa, au siku mlipopata mtoto, au hata kazawadi kadogo ajisikie. Mnakumbuka niliwaambia siku moja wale waliokuwa hapa, kazawadi nilikoletewa unaweza ukakadharau, lakini nikafurahia sana kwa sababu mtu amekufikiria kutoka mbali, ukawa katika akili yake, halafu akakuletea kitu. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kumtambua na kumpa shukrani na kumpatia uhakika kwamba kumbe ninaendelea kukubalika, hajanichoka, ananipenda. Yaani kutambuliwa na kushukuriwa na kukubalika, yule mwanamke bado anatafsiri huu ni upendo. Yaani kila kitu unachomfanyia na kitafsiri ni upendo. Na ndio maana jambo lao la kwanza kati ya mambo watu walitafiti kwamba kati ya mambo manne ya kwanza mwanamke anataka kupendwa. Na kwa hiyo hivi vyote ninavyovitaja vinatafsiri upendo kwake. Kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali sura ya 16 fungu la 24 linasema, maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani. Ndivyo anavyosema. Kwa hiyo wanaume nao nisikiliza, basi kumbukeni kutambua, kumbukeni kuona, kumbukeni, kuweni na macho ya kuona vitu ambavyo wakati mwingine si rahisi kwa wanaume kuviona, lakini ujifunze kuvitazama, utampa furaha mkeo. Lakini jambo jingine ni kusaidiwa katika majukumu. Mama anapenda kusaidiwa katika majukumu. Kusaidiwa katika majukumu, yeye anatafsiri upendo. Wale waliokuwepo mwanzoni kabisa juma lililopita, mnakumbuka kisa cha Bernard, kama mnakikumbuka. Bernard na nani? Kama alikuwa mwingine, alikuwa Bernard na Alice. Tulijifunza kwamba mume alipofika na kumkumbatia na kumshika mkono, basi Alice hakuonyesha furaha yoyote, hakufurahi. Unajua mwanamke ana zile hisia zake zinaweza zikatafsiri mwitikio wake wa kupokea upendo. Sasa kwa mfano, ameshinda kutwa nzima, amekimbizana na watoto, ameangalia kuku, amepika, amefua, amedeki, amefanya haya na haya. Ukifika wakati mwingine unaweza kusema huyu mwanamke kwani hana hisia? Umemkumbatia, umemshika, lakini yeye ameshakereka. Unajua anatafsiri kwamba huyu mwanamume wazo lake tu ni kitanda, hawazi kitu kingine. Lakini kama ungefika pale ukakuta yuko anafua, ukasema majukumu yamekuwa mengi, ukachukua zile nguo ukamsaidia kuanika, nataka kukwambia atakimbia na kukuletea juisi na kukwambia mume wangu umeshinda, una kiu. Kwa sababu ya kile kitu kidogo tu ulichokifanya, anatambua kabisa kwamba umeona amechoka. Na wanawake wana shughuli nyingi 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 sana. Siku moja nilikuwa nikisafiri, natokea Kigoma na kwenda Arusha. Tulifika, ilikuwa kama masaa ya jioni kwenye saa 11 tumesafiri na basi. Ilipofika saa 11 nilianza kuona wamama simu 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 wanapiga nyumbani. Wanayeuliza mmeingiza kuku, mwingine mmekamua maziwa, mwingine mmefunga milango, mwingine mmepika, mwingine kitu, vitu vingasema kwani hawa watu wote huko nyumbani hakuna mwanamume aliyebaki? Nilijiuliza sana. Lakini mwanamke hata akisafiri anabeba vyungu anakwenda navyo.
Na amesafiri. Anawaza milo, anawaza mavazi ya watu walioko kule nyumbani wanajitegemea, lakini anawaza, anashughulika kwa sababu amezoea vile. Na kwa hivyo kitendo cha kumsaidia anajisikia kwamba hapa kuna mtu anayenipenda, anayejua kwamba ninaweza nikachoka, anayetambua shughuli zangu. Kwa hiyo mkono wa mwanamume usiinuliwe tu kumkumbatia, bali uinuliwe pia kumsaidia katika kumpunguzia mzigo wa majukumu mengi aliye nayo. Nataka niwaambie kwamba wanawake wengi wangekuwa na wanaume wanaowasaidia, hata wasingechukua wasichana wa kazi kivile. Ila pale wakati mwingine ndio namna yake ya kupumzika kidogo, kwa sababu hana wa kumpunguzia lolote. Na hata kama wameajiriwa wote wawili, mke na mume, wote wameshinda huko, waliamka mapema, mwanamke akifika, mwanamume anashika gazeti, anaangalia taarifa ya siku ya leo, mwanamke ndio kwanza kumekucha. Si ndivyo ilivyo? Ndio kwanza kumekucha. Sasa upendo ambao Mungu amewaambia wanaume wapende, lazima hata kama kuna mila na desturi, lazima uvuke mila, upendo ukubidishe kufanya jambo. Upendo uweze kuona kwamba hapa huyu mtu kuna mahali amechoka. Ndio pale unakuta anaandaa chakula, anafanya hivi, akisema ngoja nioge niketi, usingizi unamchukua, hata chakula alichokipika hawezi kula. Kwa hiyo akipata mwanamume ambaye analiona hili jambo, maisha yanakuwa marefu, unamuongezea siku. Unamuongezea siku. Lingine, mwanamke anahitaji mwanamume anayemsikiliza. Anayemsikiliza. Na kweli kumsikiliza mwanamke inahitaji juhudi. Inahitaji juhudi kubwa. Kwa sababu kama mnakumbuka juzi ile tulipokuwa na wakati wa wanandoa, kuna mtu hapa alizungumza. Akasema mimi nilikuwa sijui mke wangu anazungumza. Tuliwapatia nusu saa ya kuzungumza. Anasema nilikuwa miaka yote sijajua kama mke wangu anazungumza, lakini leo ameongea. Mnakumbuka yule kijana alivyokuwa anazungumza? Akasema lakini leo ameongea na ameniambia vitu vyangu nilikuwa hata sijui. Kwa hiyo ina maana huyu mama alikuwa hajapata fursa ya kusikilizwa. Kwa hiyo aongeleje? Aongee kwenye upepo au aongee kumkimbiza mtu na maneno? Maana anataka kuongea, anasema zungumza mimi na haraka. Unasemaje? Sasa hata kama alikuwa anasemaje, ile inasemaje inaondoka, kwa sababu anaona huyu hatasikilizwa. Kwa nini? Tutakuja kuona baadaye ni kwa nini wanaume ni wagumu kusikiliza sana. Lakini ukifanya juhudi unaweza ukasikiliza. Tulijifunza katika mikutano hii kwamba katika kusikiliza ni zaidi ya kusikiliza maneno yanayosemwa kama haya yanayoongea. Tukagundua kwamba maneno tu yana 7% ya ujumbe. 7% maneno, 7%. Lakini 38% ni ile toni ya sauti inayotolewa. Na halafu 55% ni mkao wa kimwili, mwili ulivyokaa, uso, sijui mikono, sijui jinsi anavyoonekana yule mtu, unapata ujumbe. Na kwa hiyo unaposikiliza vizuri, unapata 100%, ndipo ujue umesikiliza. Sasa wanawake wengi wana kiu ya kusikilizwa, kwa sababu mwanamume anaweza kakazana kusikia maneno lakini hisia asizielewe, asijue kwamba huyu mtu amechoka. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoa mfano akasema, mwanamke alikuja, mume wake amekuja akamwambia, kisigino kinauma. Tunajua katika umri hapa tuna wakina mama wa sasa wa umri na kina baba wa umri. Akasema kisigino kinaniuma, na kwa bahati mbaya yule, sijui ni bahati nzuri bahati mbaya, alikuwa ni mwenye mwili mkubwa. Yule mwanamume akamwambia ndio matatizo ya mwili mizito. Umenielewa? Ya unene kupindukia. Unafikiri amemsaidia? Amemsikiliza kweli? Amemhukumu na hajajali hisia. Unajua kama mtu anakuambia kisigino kinauma, ina maana nataka kumwambie pole, hebu tuone kinauma wapi.
Ni kumsikiliza, najua kinauma wapi, umetumia chochote, kuna dawa umetumia. Yaani unampa, unaenda extra mile katika kumsikiliza. Kwa hiyo ukisikiliza hisia inaweza kukusaidia. Na kwa nini pia unatakiwa kusikiliza hisia? Ni kwa sababu hisia au mhemko ya wanawake inabadilika badilika kulingana na wakati. Yeah. Kwa mfano kipindi muda wa hedhi ya mwanamke inaathiri anavyojisikia kiakili hata kimwili. Na kwa hivyo usipokuwa mwangalifu unaweza kumvamia katika mazingira yasiyofaa, katika maongezi yanafaa, lakini ukijua kwamba mke wangu sasa hivi anavyoongea hivi hivi, nasikia nafikiri siku zake zimekaribia, unakuwa unamjua vizuri. Kwa sababu mwanamke ambaye ndio yuko katika umri wa uzazi na mwanamke ambaye amekoma hedhi, mambo yao yako tofauti tofauti, hisia zao zinabadilika kulingana na hali, tofauti na wanaume ambao muda mwingi ziko constant, hazibadiliki. Kwa hiyo mke anahitaji sikio la kusikilizwa na mume wake. Kitabu cha Yakobo tumekuwa tukikisoma katika mikutano hii, lakini kwa sababu kuna watu wapya kila siku ni vizuri tukisome. Neno la Mungu linasema kila mtu anapaswa kuwa mwepesi wa kusikia na sio wa kuzungumza. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa sababu Mungu anajua tuna haraka. Na kitu kingine ambacho wanaume kinafanya hawatusikii vizuri sana ni kwa sababu sisi mazungumzo yetu ni marefu pia. Unajua tunajaza nafasi zilizoachwa wazi nyingi, tunajazilizia na nitakuja kuzungumza pia kwamba wanaume wanasubiri mantiki ya mazungumzo. Sasa yale maelezo yote unayojazilizia yanawachosha. Na kwa hivyo wewe mwanamke ambaye unaongea pia ni vizuri ujue kwamba wanaume kidogo wako tofauti na sisi. Kwa hiyo jaribu mkutane mahali fulani katikati. Kuna mahali nilikuwa nikitoa mfano kwamba labda mwanamume amemwambia mke wake kwamba leo fulani atakuja, ataniletea mzigo wangu. Basi unasema sawa. Kwa hiyo akikuletea unipokelee. Basi yule fulani anakuja kweli na analeta ule mzigo. Akiuleta jioni, yule mwanamke mume wake anapofika, kumbuka yule mwanamke amekusanya data nyingi kwa yule mtu aliyeleta mzigo. Yaani hakukusanya tu la mzigo na mambo mengine amekusanya. Na hayo hana wa kumwambia, anataka kumwambia mume wake. Kwa hiyo mume wake akifika, yeye ni mantiki, anamuuliza fulani alikuja? Ndiyo. Sasa unajua mwanamume anachosubiri amwambie alinipa mzigo au hakunipa. Lakini unajua mwanamke atakachoongea atasema fulani sikujua siku hizi kanenepa. Umeelewa? Hili alipo kwenye mazungumzo humo ndani. Au chochote, yani anajazilizia na atazungumza alivyovaa, atazungumza mazingira yaliyokuwepo, hata kama alikuta alikuwa bafuni anaoga na akachelewa kumfungulia mlango atayasimulia. Lakini mwanamume yale yote yanamchelewesha kwa sababu anataka kujua mzigo wake ulifika. Na kwa sababu hiyo ndio anasema anaweza kamkatiza asimsemeshe. Lakini kile kitendo cha kumsikiliza unamkata kiu yule mama, kwa sababu kutwa nzima alikuwa ametunza. Umeelewa? Na wewe ndiye rafiki yake. Sasa amsimulie nani? Ukimbana sana ataenda kwa majirani, atasema vya nyumbani. Kwa hiyo bora usikilize akwambie wewe. Maana si tunajua lile kwamba wanawake wanaongea maneno mengi kuliko wanaume. Si mnajua hivyo? Kwamba wanaongea maneno mengi kuliko wanaume. Kwa hiyo mwanamume kwanza akifika nyumbani, yeye ndi kama alishafika kile kiwango chake cha mwisho. Kwa hiyo amechoka. Amebakiza kidogo tu. Na mwanamke kwanza hata nusu hajafika. Sasa hawa watu kuwaweka pamoja, ni lazima kila mmoja amuelewe mwenzake kwamba ngoja nivumilie kidogo zaidi, na yule anaelewa kwamba ngoja nipunguze kidogo kwa sababu mwenzangu amefika mwisho. Kingine, wanawake wana utambuzi wa asili Kile kitu kinachoitwa intuition. Wana utambuzi fulani hivi zaidi ya wanaume. Na hii ni kwa jinsi tu walivyoumbwa. Ni wanaume wangapi umeshawahi kukatazwa na mke wako kwamba mimi nahisi huyu mtu si mzuri, angalia. Alafu ukapuzia na akakupata. Wangapi ilishawapata? Hey, Buse, unaona eh? Hao wengi wengi. Lakini unajua unaweza ukamuuliza kwa nini? Maana mwanamume si anataka mantiki. Anasema kwa nini? Na mwanamke hana maelezo, ni intuition. Sasa intuition zina maelezo. Anasema hivyo tu. Sasa mwanamume, sasa kama mtu hujampa maelezo unasema hivyo tu. Kwa nini niache? Au anakukataza safari. Anasema hii safari, Hii safari. Lakini ninachotaka kuzungumza, wanaume pia mjue kuna wanawake tofauti. Kuna mwingine anakukataza safari tu kwa sababu yani zisizo za msingi. Lakini yule ambaye siku zote unajua unamwamini, mnakaa vizuri pamoja, akasema hapa nahisi hapana, ujue ni upendo unakulinda, ni mlinzi wako. Na Biblia imetuambia tuwalinde waume zetu. In fact haijasema wanaume watulinde. Si ndivyo Biblia inazungumza? Mwanamke atamlinda mumewe, sio mwanamume, sio vinginevyo. Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza kukosa kutosheleza, maelezo ya kutosheleza kueleza hisia zao, lakini wana uhakika na kile wanachokisema, wana uhakika kabisa. Mungu amewapatia hiyo. Na kitabu cha Marko kinasema mtu akiwa na masikio ya kusikiliza na asikie. Ndio maana Mungu akatupatia masikio mawili, mdomo huu mmoja, ili tusikie zaidi, tuongee kidogo. Ingine ni kwamba tunajua kabisa kwamba wanaume wanachochewa na kile wanachokiona, lakini wanawake huchochewa na kile anachokihisi. Anachochewa na mguso, anachochewa na hisia, maneno mazuri, yale ndio yanayemchochea katika kujihisi upendo au kwa namna hiyo. Lakini wanaume anachokiona kinamvutia sana au kinaweza kikamuudhi kuona kwake. Unajua nataka kuambiaje? Mwanamke hata ukae, hata nyie wanaume hapa mvue nguo hapa, wala haitusumbui. Umeelewa? Haitusumbui kwa sababu kuona hakufanyi mambo makubwa sana kwetu. Na kwa hiyo nikasema kumbe ndio maana wanamiziki wanapocheza miziki, wanaume wamevaa vizuri suti, mwanamke yuko uchi. Mpaka nasema kwani hawa wanawake wao hawajui kwamba wenzao wamevaa, wao ndio wako uchi? Kumbe nikafikiri nikasema kama mimi ningekuwa mwanaharakati, mwanamke mwanaharakati za haki za wanawake kama wanavyofanya, nafikiri hili lingekuwa la kwanza kwa wanawake kujitetea. Wanasema kwamba mbona sabuni ikitaka kuuzwa lazima mwanamke akae uchi ikitangazwa, si ndio? Sijui mafuta yanauzwa lazima mwanamke avue nguo ajipake, lakini mwanamume akisimama pale anatai, anatangaza sabuni na sabuni inanunuliwa. Kwa nini wanawake wakae uchi? Kumbe ni kwa sababu wanaume wanamtumia mwanamke kama kuuza bidhaa, maana vile anavyoonekana ni kivutio kwa wanaume. Kwa hiyo wanawake wanatumika pasipo kujijua. Wanawake mlioko hapa ndani, lindeni hadhi zenu kwa sababu mnatumika kwa ajili ya viburudisho vya wanaume pasipo mahali pake. Na kwa hiyo unakuta hata wanawake wanapokuja kanisani amevaa maungo yako nje. Kwa hiyo inawafanya wanaume, kwa sababu wanaangalia wanachohisia. Kwa hiyo unawafanya waendelee kulinda na kutetea hisia zao kwa sababu zinapishana na mapenzi ya Mungu na yuko pale. Kwa hiyo inabidi ajue, aseme mwili wangu tulia. Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo kwa tukijua kwamba tunatofautiana, ni vizuri tulindane pia katika masuala ya imani.
Kwa hiyo wanaume na wanawake tumetofautiana. Mwingine anapenda kuona, mwingine anapenda kusikia. Ndio maana kuna fungu tuliolisoma hapa katika Wimbo Ulio Bora sura ya 2 fungu la 14, ambapo Sulemani anasema nitazame uso wako. Anazungumza hivyo. Lakini mke wake anasema mkono wake wa kushoto u chini ya kichwa changu na mkono wake wa kuume unanikumbatia. Ni kwa sababu yule mwanamke habari za kuona si sana, lakini kushikwa ndicho anachokikumbuka. Huyu ni mke wake anavyoongea. Kwa hiyo mume mwenye hekima atachukua muda na kujali kumbembeleza mke wake katika kujitayarisha kwa ajili ya urafiki naye. Sababu hivi ni vya muhimu sana. Lingine ni hili hapa, kwamba mwanamke hufurahia kuonyeshwa upendo kwa njia mbalimbali. Njia hizo ni kama anaweza akishikwa anajisikia vizuri, kwa sababu kumbuka, mikono ya watoto, mikono ya marafiki, mikono ya watu wengine sio kama mikono yako. Kwa hiyo ukimshika mikono yako inaleta tofauti, na anahitaji ukaribu. Ukaribu unaweza kuwa ni busu, unaweza kuwa ni kumkumbatia. Na nataka msiniambie kabisa kwamba mila zetu na desturi hazikubali. Kwa sababu mimi huwa ninaona watoto mbona tunawabusubusu? Si mna vitoto vichanga, kila mmoja anataka kuvibusu. Nani aliwafundisha kuna kubusu? Alafu ninaona watu wakichumbiana wanafanya hivyo, lakini siku wakishakuwa pamoja basi ndio imekwisha. Kwa hiyo hatimaye ni tendo la ndoa. Kwa mwanamke tendo la ndoa ni hatimaye. Hatimaye. Kwa hiyo mwanamme anapohesabu katika hatua hizi 1, 2 hadi namba 3 ile, kwa kawaida kabisa yeye ni kawaida, ni rahisi tu kutoka namba 1, 2, 3. Lakini mwanamke anaweza aishie 1, aifurahie hiyo tu, au anaweza aishie 2 au aishie 3. Lakini kwa hiyo ina maana kwamba ili mwanamke aishie 3 inatakiwa bidii ya mwanamume. Mmenielewa vizuri hapo? Na mwanamke wakati mwingine anapokuwa amekoma hedhi anaweza hata asahau kuhesabu hizo namba, hata asikumbuke vizuri. Mnanielewa watu wazima eh? Anaweza asikumbuke vizuri. Ndio maana kitabu cha Warumi sura ya 12 kinatuambia upendo wa undugu uwepo, ili tupendane sisi kwa sisi. Unajua mke na mume ni watu ambao wana mpango wa kuishi pamoja maisha marefu, Mungu akiwajalia. Haya maisha marefu, huyu mtu ambaye utamuona kesho, umuone kesho kutwa, umuone mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, miaka 2, 3, 4, 5. So unatakiwa kumtengeneza vizuri ili akupe raha katika maisha yako. Kwa sababu asipokaa vizuri, nyumba ni jela, ni jehanamu, ni mahali pasipo pazuri, ni mahali pa moto. Kwa hiyo hilo ni la kuzingatia. Na kuna jingine hili hapa, utanielewa nikitakapotoa maelezo, kwamba huyu mwanamke anahitaji mayai mapya katika kiota chake kilichobaki tupu. Wale wa miaka ya kwenye 50 na nini, tunasema ni empty nest, kwamba watoto wametoka nyumbani, wameondoka. Wakiwa wameondoka, unajua kama kwa mfano mama alikuwa yeye ana kazi nyingi kwa ajili ya watoto wake, anakosa kingine cha kufanya, anakosa mwelekeo. Mimi hapa ninaona kabisa kwamba kuna kubadilika kwingi. Nakumbuka watoto wangu walipokuwa wanakuwa, ndio katika ule umri wa kulea sana. Nakumbuka nilikuwa na ratiba ya kila kitu vizuri sana. Ninajua hata watoto walijua Alhamisi tutakula nini, Jumanne tutakula nini, Jumatano tutakula nini. Nina mpangilio mzuri na ninawapikia vizuri. Mpaka sasa hivi wakati mwingine wale watoto wananiambia, mama chafu kwa basi kama zamani. Umeona? Wamegundua kuna tofauti. Kwa hiyo Katika hatua mbalimbali za maisha wanawake wanabadilika badilika. Kwa mfano, anapokuwa tu ndiye ameoa, ile miaka ya kwanza kwanza, ameolewa, miaka ya kwanza kwanza, Wakenya wanasema kuoleka, mwanamke anaoleka, aolewi, anaoleka. Kwa hiyo akiwa ile miaka ya kwanza kwanza, yani mkazo wake unaelekezwa kwa mume wake na hitaji lake ni mapenzi. Yani anafurahia kupendwa na kumpenda mume wake. Anapokimbizana kila kitu, mawazo yake yako centered kwa mume. Lakini kinakuja kipindi kingine cha kulea. Cha kulea, ile miaka ya kulea, ndio maana wanaume wengi wanalalamika, wanasema kwamba mwanamke siku hizi hanijali, mawazo yake ni kwa mtoto tu na mimi tena hivyo. Kwa hiyo miaka ya kulea mkazo wake ni kwa watoto na hitaji lake kuu ni familia, anajenga familia. Ndio wakati wa kulea anataka kuwa na vyombo vya kutosha katika familia yake, anataka kuwa na kabati, anataka kuweka maua, anaweka bustani, mazingira yake ya nyumbani anataka kuyaweka sawa, na anaangalia watoto wake vizuri. Familia kwa ujumla ndio furaha yake. Kwa hiyo ili aweze kufanya vizuri hata katika mambo mengine, anahitaji mume anayemuelewa kwamba huyu mwanamke yuko katika hatua hii, amsaidie. Lakini watoto sasa wakiondoka, mkazo wake unageuzwa kumwelekea yeye binafsi na matunzo binafsi. Ndio wale unakuta anaanza kupendeza tena, kwa sababu hana watoto hapo, hana, yani shughuli ni chache, zimepungua. Na wengine ndio unakuta anaanza kujifunza vitu vipya, anataka kujiendeleza mambo fulani fulani. Kwa hiyo mwanamume anayeelewa, mpatie nafasi, mpatie uwanja wa kukua yeye kama yeye, maana muda wote aliutoa kwa ajili ya familia. Kwa hiyo mpatie nafasi ya kuweka mayai kwenye kiota chake kilichobaki tupu ili afurahi. Lakini sasa kuna changamoto hii hapa kwamba wanawake hasa sasa wale ambao ni wa umri mtu wa utu uzima, ana watoto, ana mtoto Dar es Salaam, mwingine yuko Dodoma, mwingine yuko Mwanza. Basi sasa wakati huo ndio wakati wa kusema kwamba najitanua. Nilikaa nyumbani muda mrefu. Ya? Mtoto wa Dodoma anaita, anakata mwezi huko. Wa Dar es Salaam anasema, umetembelewa we, usirudi kabla hujaja kwangu. Anaenda, anakata mwezi mwingine. Wa Mwanza anasema, kwa nini watembelea wengine na mimi? Mzee yuko Arusha peke yake, na yeye unajua hana watoto pia, si ndio? Na yeye peke yake. Sasa akina baba wale ambao bado mna nguvu, ambao hamjafikia huo umri, mnisikilize vizuri. Kile unachokifanya katika umri, miaka ya awali ya ndoa, watoto wanashuhudia. Kwa sababu baba ana nguvu wakati huo, anaweza kakimbia, yeye ndiye bosi saa hizo, ana nguvu nyingi, na mwanamke anaweza kavumilia sana. Watoto wanaangalia, wanaona mama hana raha, mama anakimbia kimbia, mama halali. Unajua nia ya watoto ni nzuri, wanataka mama angalau apumzike, wampikie ale na yeye kama alivyokuwa anawahangaikia usiku halali, hafanyi hivyo. Sasa lakini kama watoto wanaona huyu baba alimpenda sana mama yetu, wanaogopa hata kuwagusa, kuwatenganisha. Wanasema njoni, njoni wote. Nakumbuka huyu mwanamume wa Kiafrika hajui kufua vizuri, hajui kupika, alizoea tu kila kitu anafanyiwa. Sasa wakati huu ni mgumu kwake, ndio maana unakuta sasa pressure nini, anajisikia mpweke. Unakuta akifika sasa kwa watoto ni kama anabembeleza upendo ambao huko zamani hakutoa. Anapata shida maana hakuwekeza. Mama sasa ndiye anavinjari kipindi hicho. Sasa wakina mama mnaonisikiliza, ukitaka mzee pia aendelee kuishi maisha marefu, usiwakubalie kubalie watoto kwenda kila mahali. Waambie sasa na baba yenu na mwacha na nani. Wanasema njoo naye, ukienda naye hamtakaa sana.
Umenielewa? Nani atakaa na watu wawili mmeacha nyumbani pale? Au wamekupatia zawadi, waambie na baba yenu. Watoto wanasema hawa jamaa usiwaguse, hawatengani. Wanawaelewa. Lakini ukiwa unaongea na wanajua maisha yalikuwa magumu kule, wanasema mama, huyu mzee ni wa kutetea. Jamaa hili tunalijua lilivyokuwa linatunyanyasa. Wengine walilala nje na wewe, wanakumbuka. Kuna mtu mmoja alizungumza anasema mama alirudi nyumbani akakuta, unajua yule mwanamume alikuwa ni mgomvi sana. Sasa akaja amefika kwenye saa 12 jioni, huyo mwanamume amejivuruga, amefunga milango yote ili mwanamke asiingie. Mwanamke akakaa nje. Na alikuwa na watoto humo ndani. Watoto wako humo, watoto hawajui, si unajua watoto wale wa form 6, wa form 4 wanapenda kujifungia vyumbani, wanapenda kukaa huko. Walikuwa hawajui kama kweli mama kafungiwa nje. Mama amekaa nje, amekaa nje, amegonga, amempigia simu, yule baba wala asikii. Yaani anajifanya kama hamsikii. Sasa baridi ilipokuwa kali sana, yule mama ni kama alitumia message kijana wake mmoja. Sema, mwanangu nasikia baridi, unaweza kupata namna nipate hata blanketi nijifunike hapa nje. Kwa amefika karibu saa 4. Unajua yule mtoto hakumtumia mama yake blanketi. Alichokifanya alimtumia message baba yake. Akamwambia, baba, nataka ujue kwamba sikuogopi hata kidogo. Si ameshakuwa mkubwa. Akasema sikuogopi hata kidogo, ujue tu nakuheshimu. Alipofanya hivyo yule baba eti akamtumia, akaenda akafungua mlango akasema, ah, kumbe ulikuwa hapa. Anamwambia mke wake, ameogopa kijana amekuwa mkubwa sasa hivi. Sasa huyo kijana nafikiri atamuita baba, atamwona baba ni kiwingu, anashindwa kumfanyia huduma vizuri mama yake kwa sababu ya kuwepo kwa baba. Kwa hiyo wanaume mlioko hapa, wekeza vizuri kwa watoto. Sio uwahudumie watoto kwa sababu watakuhudumia, lakini ni kitu sahihi cha kufanya kwa watoto. Uwe rafiki yao, uwe rafiki yao pale na mtendee vizuri mke wako. Kingine ni hiki hapa. Sasa tunakuja niache haya wanawake sasa hivi, twende kwa wanaume haraka haraka napo. Yapo mengi ambayo tumetofautiana. Lakini mahitaji ya mwanamume. Wanaume kama ukiwauliza, na tulisema mwanamke kitu cha kwanza atasema nataka kufanyaje? Kupendwa. Yale yote tuliyokuwa tunayazungumza tafsiri yake ni upendo kwake. Na mwanamume sio kwamba hapendi kupendwa, lakini anatafsiri upendo katika lugha tofauti. Yeah. Kwa hiyo ndio maana Biblia inatuambia sisi wanawake kwamba enyi wake watiini waume zenu. Kwa sababu mwanamke anapomtii mume, mwanamume anajua kwamba huyu mwanamke ananipenda, huyu mwanamke ananijali, huyu mwanamke ananithamini. Ndiyo tafsiri inavyokuja. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa mwanamume anajivunia kuwa yeye ni mwanamume. Anajivunia kabisa, na nataka ujue hilo kwamba anajivunia. Kila mwanamume ana mambo yake mazuri, na kwa sababu hiyo ni vizuri mkewe kuyatambua na kumwambia anayaona. Mwanamke mwenye busara atampongeza mumewe, atajua anahitaji kama kwamba ni mwanamume. Sasa hapa nataka niwaambie kwamba mwanamume akihisi kwamba heshima yake iko matatani, atajitetea anavyoweza, kwa namna yote anavyoweza. Kwa mfano gani? Unakumbuka nimewaambia kwamba mwanamke anapenda kusaidiwa shughuli za nyumbani. Sasa wewe mme wako anajali hilo. Siku ya Ijumaa, wale ambao sisi ni Waadventista wa Sabato tunaiandaa Sabato Kwa muda wa siku 6, na siku ile ya Ijumaa ni wakati tunapohitimisha vitu, tunaviweka sawa, nguo zinawekwa sawa vizuri, kila kitu. Sasa una shughuli nyingi siku ya Ijumaa, na mme amekuja, amekuta umehangaika, mara unapika chakula, unaandaa vitu vya kesho, mara unaweka nguo za watoto vizuri, mnajiandaa mkafungue Sabato jioni. Basi yule mke anasema, mme anasema, wakati unaogesha watoto na wakati unafanya hivi, leta nikusaidie kunyosha hizo nguo. Si ni yule mme mzuri? Anaanza kunyosha, ananyosha, ananyosha, anaimba kabisa na mruzi anapiga. Unajua mwanamume mwenye furaha hayuko anamsaidia mke wake. Na wewe unafurahi, unakimbizana. Si unajua tukisaidiwa tunakimbizana. Sasa unavaa vizuri ile siku ya Sabato, ile nguo yako aliyokunyoshea mme wako. Unajisikiaje? Si unajisikia vizuri? Sasa ukifika, unajua wanawake nao akikutana tu mlangoni na mwenzake anamwambia, umependeza. Anasema asante, fundi wako nani? Anasema nitakupeleka, nitakupeleka. Tena unajua, mwenzangu, acha hii kidogo hata nisingeivaa. Jana mume wangu alinisaidia, alinyosha nguo hii. Haya yote yametoka wapi mpaka uanze kumuelezea kunyoshewa nguo jana? Sasa unajua yule unayemwambia yeye hanyoshewagi, unajua hasaidiwi, ana shida. Kwa hiyo akifika sasa nyumbani, anaenda, yani maneno yako hapa tayari. Akifika anamwambia mume wake, anasema anaanza, lazima story ianzie mahali fulani, lazima aitengeneze ifike huu ujumbe, maana yeye hanyoshewagi. Anasema, atasema, jamani fulani, yani uliona ile nguo alikuwa amevaa, yani mume wake anamnyosheaga nguo, anamsaidia. Anaongea tu kiustaarabu, taratibu tu, lakini yule mwanamume anafikiria. Si unajua wanaume wa Kiafrika wanalindana. Anasema huyu anataka kutuharibia nyumba. Ukiwa na bahati yule mwanamume atakujibu. Na akikujibu atasema hivi, uende huko huko wanakonyoshewa. Si ndio? Vizuri tu, kirahisi. Au anaweza asijibu. Na atakachokifanya, ataenda, wanaume wako wana watch mpira, wamezungukana, wanaume wako wengi wengi. Amepanga, lazima tumshughulikie huyu mwanamume anayetuvunjia heshima, anataka wanawake watukalie. Unanielewa vizuri? Anakuja, anasema, anamwambia, anaongea akihakikisha kabisa watu wako wanasikia, ni wakati ule wa break, watu wako wametulia vizuri. Anasema, nasikia siku hizi wewe ndio unapika, wewe ndio unanyoshea nguo wake. Ni anazungumza hivyo. Anasema na yote yote. Akisema hivyo, yule mwanamume anajua limefika wapi, maana amefanya juzi juzi tu. Analijua limetokaje. Akizungumza hivyo, unajua ile Ijumaa nyingine mwanamume amewahi tena nyumbani. Mwanamke si amezoea? Anasogeza sogeza zile nguo tena. Anasogeza sogeza. Jamani, amesahau mdomo ulivyo mponza. Yule mwanamume unafikiri atakujibu? Atasema kazana tu, maana unajua masaa karibu yanaenda. Kazana tu utaweza. Hatamwambia jambo, maana hao wanaume tunawajua hawasemi sana. Subiri kama utasaidiwa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu anajua kwamba yeye ni mwanamume, hapa kuna hatari ya kudharauliwa. Na kwa hiyo analinda ile kuwa mwanamume yeye. Na kushukuru Filipo. Filipo namuona msubiri nani mrembo wake hapo. Amesimama na kusimama kabisa kumpokea. Abarikiwe kabisa. Ulimnyosha. Sawa sawa. Kwa hiyo analinda ile na kumlinda kujua kwamba yeye ni mwanamume. Hata kama kuna kitu unakiona si kizuri kwake, wewe mwanamke usimkosoe mbele ya watoto, hata wakajua kwamba huyu mwanamume anadharauliwa. Na anapoona hata kama kuna kitu hawezi sana, usimfanye aone kwamba wewe unaweza sana. Kuna wakati unakuta mwanamume, unaweza kukuta mwanamke ni smart sana, unajua Ni smart kuliko mume wake, lakini mwanamume hataki kulijua hilo.
Mmenielewa vizuri akina smart wanawake? Nazungumza smart hapa, sio kuonekana hivyo. Smart hapa. Ni sharp kuelewa vitu, ni kufanya hivi, usimwambie hajamaanisha hivyo mbele ya watu. Wanasikia. Anataka kujua kama ni mwanamume. Anajivunia pale. Kingine, mwanamume anaifurahia kazi yake. Maana ile kazi ndio inampa kipato cha kuhudumia familia. Hasa katika ile miaka ya kwanza kwanza ya maisha, wanapokuwa kwenye ndoa, ana njozi, ana maono, kuna mahali anataka kufika. Kwa hiyo anatumia akili yake, anapangilia vizuri, anataka kufanya, anataka kufikia malengo fulani. Kwa hiyo kwa sababu anataka kuleta maendeleo, anakazana na anaifurahia kazi yake. Anapoifurahia, mke mwenye busara anatakiwa kumtia moyo ili atimize ndoto zake. Amwambie, baba, tunashukuru sana juhudi yako, tumefurahia. Yaani mtie shime, aone unamsupport hata kwa vitendo. Na kitabu cha Mithali kinasema juu ya yule mwanamke wa Mithali 31, anasema hivi, moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa kupata mapato. Kitendo kwamba anaaminiwa, yule mwanamume anaamini kabisa, anasema huyu mwanamke atani push kupata mapato. Nataka kuweka vizuri tena lile neno nililozungumza kwamba mwanamume huzungumza mantiki na sio hisia. Juzi nafikiri Pastor Swita alisema kitu fulani juu ya ubongo wa kushoto na wa kulia. Nakumbuka kitu kama hicho. Wataalamu wanasema eti wanaume wanatumia zaidi ubongo, kuna ubongo wa kulia na wa kushoto, right na left hemisphere. Katika lakini na inapobidi katika kutumia pande zote, nasema wanawake ni wepesi sana kutumia pande zote kuliko ilivyo kwa wanaume. Na upande huu wa kushoto wenyewe ni upande wa mantiki kabisa, ni upande wa kuchakata, wa kudadafua taratibu, hatua kwa hatua. Na ndiyo maana mwanamume wakati mwingine akiwa, mimi huwa ninaangalia kwa mfano, naangalia mume wangu kama yuko saa hizo anaandaa labda somo, yeye anataka atulie, asisemeshwe na mtu. Unaona? Atulie, aende taratibu taratibu. Akija kunisemesha, ninajua ameandaa hubiri lake, anaanza kunihubiri kabla ya kwenda kanisani, anaanza kuniambia alichofanya. Lakini mimi nikiwa naandaa, nasemeshwa. Unaelewa? Nasemeshwa na anategemea kabisa kwamba naweza nikamsikiliza, halafu pia bado nipate nafasi ya kuandaa. Umeelewa? Kwa hiyo na ndio maana ukimwachia kwa mfano mwanamume watoto nyumbani akabaki nao, kazi ile ya kuangalia watoto ndiye ataiangalia, lakini unaweza ukakutana na sufuria mlangoni wakati unarudi, kwa sababu simemwambia angalie watoto, kwa hiyo watasambaza kila anacho yeye atawaangalia. Lakini kusema kwamba haya mengine, kwa sababu anaenda kimchakato pole pole, anaenda hivyo hatua kwa hatua, na akikwambia anaeleza mantiki na anasema maneno. Lakini mwanamke sasa, mwanamke kuna mchanganyiko na ana fikiri katika mzunguko zinakuja na, kama kuna kitu kama kuna picha ya kitu, mwanamume yeye anaanza na kimoja kimoja, akimaliza kile kimoja kimoja ndio anatengeneza jumla. Lakini mwanamke anaanza na jumla, ile jumla ndio inamletea kimoja kimoja. So unaona tumetofautiana. Kwa hiyo yeye ndio maana katika kufikiria mantiki humo humo ndani na hisia zimo. Hisia anazichanganya humo, anaweka na imaginations ziko humo, na some creativity ziko huko. Kwa hiyo ni mchanganyiko. Kwa hiyo mwanaume kumchanganua mwanamke ni kazi kubwa, ni kazi. Saa nyingine vinamchanganya kabisa. Wanaume wangapi walishaona mke analia na mwanamume anajiuliza, huyu mwanamke nimemkosea nini? Anajiuliza, anasema kwani unaumwa? Anasema hapana, siumwi. Nimekuudhi? Hapana.
Na mwanamume inamchanganya, anaona basi ngoja nijinyamazie kwa sababu huu mchanganyiko na mvurugiko hauwezi. Na saa nyingine hata yeye mwenyewe yule mwanamke hawezi kujieleza yale machozi yake yameletwa na kitu gani. Saa nyingine amefurahi tu lakini machozi naye yamekuja. Kwa hiyo ile hali yao ni tofauti. Kwa hiyo mume huzungumza mantiki na sio hisia. Na kwa sababu hiyo mantiki ndio maana maneno yake ni machache, na kwa sababu na kitu kingine, wanaume wanaficha hisia zao. Hawataki ujue. Hawataki ujue, hawataki kuonyesha kwamba yeye amechoka sana au ni dhaifu au anaumwa, anajikaza kaza. Japo kwenye kuumwa wanaonyesha sana. Yeah. Wanataka kuhudumiwa sana. Wakina mama wanajikaza. Yaani wakina mama wana tolerate pain. Lakini wanaume mafua tu nyumba nzima mnauguza. Lakini mama ana mafua, ana kichwa, chakula kitapikwa, anaenda huku na huku. Si ndio? Au ninawasingizia? Ndio ukweli. Kwa hiyo maneno yake yanakuwa machache, anaficha hisia hasa zile za emotion. Ndio maana hawaliki ovyo ovyo. Hawalii. Ni wanaume wa Mbeya tu wanalia. Kuna wanaume wa Mbeya humu ndani? Wa Mbeya hawapo? Na huko Ujaruoni kidogo wanalia. Nilishaona. Au hawalii, nimewasingizia? Kwenye misiba, kwenye misiba. Kwenye misiba wanalia. Lakini mwanamume anaweza utajua ameumia, macho ni mekundu. Ina maana amejikaza kwa sababu tangu akiwa kavulana kaliambiwa wanaume hawalii. Lakini mimi ni mama wa wavulana, unajua ule wakati wakiwa wadogo watoto wa kiume ni walizi kuliko watoto wa kike. Wanalia sana sana sana, unasema kile kilio kilienda wapi? Ni kwa sababu jamii inawaambia we mwanamume jikaze. Kwa hiyo kanajifunza kubana kile kilio mpaka akiwa mtu mzima halii. Machozi hata akitamani kulia halii. Sasa hisia ni vizuri uziseme. Kwa mfano kama unaumwa, kama umekasirishwa, kama una wasiwasi, ukiongea inakusaidia. Na wanaume wenye kuonyesha hisia zao hata maisha wanaishi marefu. Yeah. Wanaishi marefu. Kama hutaki wakuone ukilia, nenda hata chumbani, hata chooni, jifungie. Lia. Lia vizuri. Kitoki, halafu kitoka si sawa. Na upenda mkewe aendelee kuvutia huyu mwanamume. Hata kama umri unaenda, basi ujitahidi mama, usijiachie achie. Anapenda uendelee kuvutia. Kwa hiyo anatamani maneno haya ya wimbo ulio bora sura ya 4 fungu la 7 inayosema, mpenzi wangu u mzuri pia pia, u mzuri pia pia, jana, juzi, leo na kesho, u mzuri, u mzuri, na wala ndani yako hamna ila. Anapenda. Na ndiyo maana mwanamume hata akitoka kugombana na mke wake, akabahatika kumuona tena, akaona uzuri wa mke wake mahali fulani, baada anaweza kalala naye kitandani vizuri na tendo la ndoa likafanyika vizuri, hata kama mwanamke yeye bado amekasirika, maana amemuona vizuri tayari. Kwa sababu si mnakumbuka ni kuona, sio maneno wala kugusa. Kwa hiyo akimwangalia anajisikia safi kabisa. Jingine, hisia zake huamshwa na kile anachokiona. Nimeshasema hata haya nimeyasema tayari. Wakati mwanamke changamoto za umri tuliona kabisa kwamba anaweza hasa hata hisia za kimwili zinaweza zipungue kiasi. Kwa mwanamme changamoto zake za kiumri wakati hasa zinakuwa, kwa mfano tulisema ule mwanzoni anaweka malengo, anaweka nguvu yake, anajitahidi kufanya alete maendeleo. Wakati miaka ya 50 na kuzidi huko inapopita, anaanza kufanya reflection, anaanza kuangalia nyuma, anasema hivi nimeachieve nini? Kila nilichotaka kufanya nimekifikia. Anaanza kuwaza, akiona kama hakufanya vizuri, Anaanza kusikia hatia, anaanza kutokujithamini, anaanza kutokujikubali, na wengine anaweza kapata sonona, anaweza pia kupata magonjwa ya moyo, anapata pressure, anaacha kutojikubali, anakuwa wakati mwingine mjeuri mjeuri. Kwa hiyo na kwa kufanya hivyo changamoto za kiafya zinaibuka. Mwanamke mwenye hekima atamsaidia kukabiliana na hali hizo, kumtia moyo, kumwambia tuna uhai, tumshukuru Mungu, tuko pamoja, maisha ni zaidi ya hiki tunachokiona hapa. Amsaidie. Kingine, mwanamume hapendi kusema kwamba anahitaji msaada. Ulishaona mwanamume unaona amebeba mzigo anataka analemewa, mke anamwambia nikupokea, akampa. Huyo mwanamume sijui kama yuko humu ndani. Akampa. Maana ukimpa upokelewe, sasa ni dhaifu. Hataki kusaidiwa. Kwa hiyo hata kama unaona kwamba kuna kitu anahangaika nacho, anajaribu kufanya inakataa, usimkazie sana macho, jiangalizie kama humuoni, ili hata asijisikie kwamba ameshindwa. Na kama mwanamume labda ni mfupi, unaona mahali afikii, usimwambie hapo utafikia. Umenielewa? Au usimwambie kwamba hicho huwezi kukibeba. Usimwambie wewe sogea mahali, hata ikiwezekana siku nyingine. Lakini kuna kitu ambacho pia Mungu ameweka kwa wanaume, sijui ni cha namna gani. Wewe unaweza ukawa mrefu kidogo kwake, ukanyosha mkono usifikie, yeye akanyosha akafikia. Mlishaona hicho kitu? Huwa kipo. Sasa wewe hata wakati mwingine unaweza ukajifanya ukamwambia nisaidie, kile kitu kimenishinda. Hata kama unajua unakiweza, anajua kwamba mimi naweza, sihitaji msaada. Ondoka. Akichukua stuli akasimama akachukua, ni sawa tu, mradi umemfanya amejisikia vizuri. Hataki kuambiwa kwamba anahitaji msaada. Na ukiona kwamba anahitaji msaada, usimuulize kwamba nikusaidie. Toa ile huduma bila kumuuliza, kwa kutumia hekima. Fanya tu. Na ndicho anasema Mithali sura ya 31 fungu la 26 kwamba huyu mwanamke yeye hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika ulimi wake. Ningekuwa na nafasi tungezungumza sana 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 juu ya tofauti hizi zilizopo kati ya mwanamume na mwanamke. Lakini sisi kama watu wa Mungu ni vizuri tuangalie pia mahusiano yaliyopo kati. Kwa nini Mungu alipanga hivi? Unajua, nilikuwa nikiwaza nikasema kumbe Mungu ametuumba kwa mfano wake kweli kweli, na hiki kitu ni kipana sana kuliko tunavyofahamu. Kwa sababu mahusiano yaliyopo kati ya mume na mke yana maelezo makubwa kama mahusiano yaliyoko kati ya Mungu na kanisa lake na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kikubwa sana. Yaani nimekuwa nikikifuatilia, nimeshangaa sana. Biblia imezungumza, labda nimuombe rafiki yangu, hebu tusome kitabu cha Maombolezo ya Yeremia sura ya 2 fungu la 13. Ni kitabu watu hawasomi sana. Maombolezo sura ya 2 fungu la 13.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Maombolezo sura ya 2 na ule mstari wa 13. Nikushuhudie nini? Nikufananishe na nini, e binti Yerusalemu? Nikusawazishe na nini nipate kukufariji, e Bikira binti Sayuni?
Asante.
Kwa maana uvunjifu wako ni mkuu kama bahari. Ni nani awezaye kukuponya?
Ndio. Mungu alichukua taifa la Israeli kama kanisa lake. Kila katika neno la Mungu ni anapo lipeleka kama kanisa, ni kanisa safi ambalo halijachanganya kitu chochote. Yaani kuenda na kwa wana wa Israeli kuabudu miungu mingine, kuamini juu ya miungu migeni Ilikuwa ni kama ukahaba kwake, kwa watu wa Mungu. Kwa hiyo hawakuitwa bikira. Lakini bikira ni yule ambaye mahusiano yake na Mungu yanabaki pale pale kama yalivyo. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 fungu la 25 mpaka 32. Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Si ndio tulikuwa tunajifunza hapa? Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Unaona? Yale mahusiano yanakuja kiroho sasa. Vizuri. Kwamba Mungu anatupenda na sisi ni watoto wake ambao ni wake zake kiroho, kanisa ni mke wake. Waefeso 5 fungu la 22 anasema enyi wake, ambaye sasa ni kanisa, wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Yaani hapa kuna siri kubwa sana. Kuna mtu mmoja nimemsikiliza, alikuwa akizungumza hivi kwamba akazungumza katika uumbaji hivi, ni kwa nini eti unafikiri ni kwa nini Mungu aliumba? Of course amereason tu, sio kwamba ni swala la kibiblia, lakini limenifurahisha. Akasema Mungu alipo taka kuumba samaki wa baharini, aliambia bahari izae samaki, viumbe itoe. Alipotaka kuumba miche, mimea, akasema itoe mbegu, ardhi itoe mbegu, kila mche utoao mbegu. Alipoambia anga, akaliambia lizae, litoe kila aina ya nini? Ndege. Lakini akasema kwa wanyama pia, wanyama wa nchi kavu, akaamuru nchi itoe. Lakini alipofika kwa mwanadamu, unajua alichofanya? Alijiambia mwenyewe, akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Hakuiambia nchi wala hakuiambia bahari. Ndio akasema kumbe sisi mazingira yetu, kwanza akasema hivi, akasema samaki ukimtoa kwenye maji yale anakufa, haishi. Mimea ukiitoa kwenye ardhi haishi, kwenye udongo, bila udongo haishi. Lakini mwanadamu ukimtoa kwa Mungu hana maisha. Kwa hiyo mahali pake ni kwa Mungu. Kwa Mungu ndiyo mazingira yake sahihi. Kwa hiyo sisi ni kanisa lake na kichwa chake ni kanisa. Ni kwa nini? Mungu ana utambulisho kwa kanisa lake. Ninakaribia kuhitimisha, alafu tufanye zoezi kidogo lingine, kidogo cha haraka, sio sana, lakini tutafanya. Mungu ana utambulisho wake kwa kanisa. Yaani Mungu sio wa umati umati tu, yaani sio Mungu asiye na mpangilio kwamba hiki kinaenda chochote, viende vyovyote tu mradi tukutane mbele. Hakuna kitu kama hicho kwa Mungu. Mungu ana utaratibu maalum. Na ndiyo maana katika neno lake amesema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Katika kitabu cha Waefeso 4 fungu la 5. Kwa nini anasema hivyo? Mke ambaye ni kanisa lina jukumu. Lina jukumu la kumtii. Na likimtii, linamtii kama alivyoagiza. Halipindishi wala halisemi kwamba ninaangalia njia yangu vyovyote vile nitaenda. Hapana, linamsikiliza kwamba Bwana anasemaje, halafu linafanya. Na kumtii, neno la Mungu katika kitabu cha Yohana 15 fungu la 14 linasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Ndivyo Biblia inasema. Sasa amri tulizipitia hapa. Mtu akiwa mtoto wa Mungu kweli kweli, akisema kwamba yeye ni mfuasi wa Mungu, Mungu ataendelea kushika nafasi yake ya kwanza katika maisha yake. Hakuna vitu vitakavyoingilia mahusiano yake na Mungu. Iwe ni mali, iwe ni biashara, iwe ni ajira, iwe ni ndugu, iwe ni jamaa, iwe ni marafiki, hawawezi kuingilia mahusiano yako na Mungu. Na ndivyo Mungu anataka. Ndio maana anasema usijifanyie usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndivyo Biblia inasema. Amri ya kwanza. Amri ya pili inasema usifanyie sanamu ya kuchonga. Ukijitengenezea sanamu, zipo nyingi katika maisha yetu.
ambazo zinatutenganisha na Mungu. Mungu anataka mke wake ambaye ni kanisa lake limtii kweli kweli kwa kushika amri zake. Hatushiki amri zake ili atupende, kwa sababu anatupenda hata kabla tukiwa wenye dhambi. Lakini kwa sababu ya ule upendo ambao Mungu anatupatia, ni kama mwanamke anayependwa na mume wake, umwitikio wake unakuwa ni nini? Kutii na kumpatia heshima anayohitaji. Alafu huyu mtu ataliheshimu jina la Mungu, ataitunza sabato ya Biblia kama Mungu anavyoagiza, pasipo kuchakachua. Atatenda kama Mungu anavyomwonyesha. Lakini ataheshimu wazazi wake. Ukiona mtu ni mjeuri jeuri, haheshimu wazazi wake, hata mahusiano yake na Mungu ni yani yako vibaya. Huyu sio sehemu ya kanisa la Mungu. Lakini hataua kwa njia yoyote. Watu wanaua, watu ni Wakristo wanaua, hawashiki upanga, hawashiki nini. Lakini unapompatia stress mpaka mtu anakufa, umeua. Biblia inasema hivi kwamba Yesu anasema kwamba hata ukimwangalia mtu kwa kumchukia, umemuua nafsini mwako. Humtakii mema. Akipata ajali unashangilia moyoni, umeua. Kwa hiyo kushika amri za Mungu ni kupana sana. Ina maana kwamba kile kitendo cha kutopenda, cha kutengeneza uadui na mtu, cha kumchukia, ni kitendo cha kuua. Maana maisha yanafupishwa yule mtu anayechukiwa. Kitendo kile ni cha kuua. Kwa hiyo ukishika amri za Mungu, amri ya 6 inakuhusu, usiue kwa namna yoyote. Amri ya 7, hata zini huyu ambaye yuko katika kanisa la Mungu. Ndoa nyingi zimevunjika kwa uzinzi. Uzinzi kabisa. Na siku hizi imekuwa kama fashion, kama asiyezini hana akili. Lakini kumbe mzinzi ndiye hana akili, si ndio? Hata Biblia inasema kwamba kunywa maji ya kisima chako. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Wazinzi hawataurithi uzima wa milele. Kabisa kabisa. Yaani hilo liko wazi. Hawataurithi uzima wa milele. Na hata kwa kutamani, kuna watu wanazini kwa midomo, wanazini kwa vitendo. Vyote hivi ni uvunjifu wa amri ya 7. Usifanye hivyo. Hata iba, wizi. Wizi ni mkubwa sana kuliko tunavyofikiria. Watu wa Mungu ambao wako katika kanisa la Mungu ni waaminifu mahali popote. Zipo ajira ambazo zinawalazimisha watu kuiba, lakini wacha Mungu hizo ajira sio zao. Bwana Yesu asifiwe. Sio zao. Sasa fikiria mahali ulipoajiriwa, unachomoa karatasi ngapi? Unachomoa kalamu ngapi? Unashindwaje, unaachaje kurudisha chenji? Hivi vyote si ni wizi jamani? Masaa ya kazi unachelewa ni wizi. Unavunja amri hiyo. Kwa hiyo wewe kama ni sehemu ya kanisa la Mungu, mtii Mungu kwa vyote. Watu wa Mungu watajulikana kwa uadilifu. Kwa uadilifu. Yeah. Na kingine, hatasema uongo. Atakuwa mkweli. Jamani, kuna watu waongo, yani asipochanganya jambo la uongo hasikii amani. Ni lazima akolezee, anaona kama halijatosheleza. Waongo hawataurithi uzima wa milele. Sio sehemu ya kanisa la Mungu. Sio. Yaani Mungu sio mume wao, anasema mimi siwafahamu. Mungu anajitambulisha kama mume wa kanisa. Mnakumbuka kisa cha Hosea na Gomeri. Hosea na Gomeri alipokileta alikuwa akielezea juu ya mahusiano yake na wana wa Israeli, yeye kama mume wao ambao na wao kama mke wake. Lakini hatimaye kama amri ya 10 inavyosema, hata tamani, tamaa pia inawatenganisha watu na Mungu. Tamaa ndio inafanya watu wanafanya vitu vingi visivyo na akili. Kwa hiyo kanisa la Mungu lina sifa kadhaa zinazofuata. Na sifa hizi ni 4 tu. Sifa 4 tu, lakini zina upana wake. Sifa ya kwanza ni kama nilivyoeleza, linashika amri 10 za Mungu, ikiwemo amri ya 4 inayoagiza kuishika Sabato kama ilivyoamriwa. Hivi unajua kwamba amri zote makanisa yote yanakubaliana, lakini ikifika hii amri ya 4 ya kuitunza Sabato, kuna mibadala mingi inayokuja. Mungu anatamani tushike kama alivyotuagiza, kwa sababu hakuna sababu ya kubadilisha. Maana tungekuwa na nafasi, neno la Mungu inasema kwamba Mungu habadiliki, yeye ni wa milele, wala hafanyi makosa, wala hakuna kitu ambacho, kama umeangalia neno la Mungu limeandikwa miaka mingi sana huko, lakini linaendelea kuwa kitabu kinachoongoza mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu ambacho hakitakiwi kufanyiwa edition, kiko mahali pake siku zote. Kwa hiyo Mungu hakukosea, wala hakusema kwamba sasa kwa sababu zisizozuilika mnaweza mkatunza siku yoyote. Hajawahi kusema. Kwa hiyo amri 10 kama zilivyo zitunzwe na kushika, na sio kwa sababu hakuna neema ya Mungu. Neema ya Mungu inatufanya tumtii. Lakini la pili ni la Kikristo kwa kuwa linashika amri imani ya Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 4 fungu la 12, Biblia inazungumza kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupaswalo sisi kuokolewa kwalo. Amina. Kanisa la Mungu linamwamini Yesu. Ninalazimika kusema haya kwa sababu nisipowaambia siku moja Yesu, kazi inapoisha, tunajua tunaishi wakati mgumu sana ambapo historia ya dunia inaenda kuisha. Kuna watu watanishika mashati, watasema mbona alisimama pale yule mama hakutuambia ukweli wa neno la Mungu kama ulivyo. Basi nikasema ngoja nizungumze ili Mungu afanye maamuzi ndani yako mwenyewe. Lakini kanisa hili lina karama ya unabii, limejengwa juu ya manabii na mitume ambao hili kanisa ambalo ni la Mungu linaamini kile ambacho Mungu amekiagiza katika neno lake, basi linasimama kama neno linavyosema. Na kingine linatangaza ujumbe wa malaika watatu. Huu ujumbe wa malaika watatu ni wa hatari sana, ni wa muhimu sana kwa kizazi hiki. Utusomee Ufunuo hiyo 14 fungu la 6. Tuseme tu fungu la 6 mpaka 12, lakini usome kwa haraka kidogo, halafu nitafafanua kidogo, halafu tunaenda kuhitimisha.
14 tunaanza kusoma fungu lile la 6.
Ndio.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Ndio.
Fungu la 7. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Ndio.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Fungu la 8. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Mstari wa 9. Na mwingine malaika wa tatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
Asante sana.
11. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. 12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Asante sana. Neno la Mungu natuambia vitu vikubwa vitatu tu katika ujumbe. Kila malaika mmoja ana ujumbe, na malaika katika neno la Mungu ni wajumbe wanaopeleka habari njema.
Na kwamba malaika wa kwanza ukiangalia anachokizungumza anasema anaalika watu kumwabudu Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Na kumwabudu anasujudiwa kwa sababu ya uweza wake, kwa sababu yeye ndiye anastahili ibada. Na kwa hiyo kwa kumwabudu kama muumbaji wa mbingu na nchi, hili fungu linatufananishia na lile amri ya 4 ambalo limebadilishwa tena. Maana katika ile amri ya 4 inasema kwamba kwa nini watu waitunze siku ya Sabato? Ni kwa sababu katika siku 6 Mungu alizifanya mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo. Kwa hiyo malaika anakumbusha kwamba katika kipindi hiki cha wakati wa mwisho ambapo wanadamu wamechanganyikiwa, wameweka mibadala mingi, anaturudisha katika kumwabudu yeye kama muumbaji. Lakini kanisa la Mungu pia litawatoa watu kutoka Babeli, kutoka katika kuchanganya imani zisizo kwenda na neno la Mungu. Wanatolewa huko, wanatangaza kwa uchungu na kwa hali ya haraka, kwa sababu muda tunaoishi ni mfupi sana. Yaani huhitaji kusoma Biblia kujua kwamba majira yamebadilika, habari imekuwa tofauti, na hii inatuashiria kwamba Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja, na anapokuja ni wakati wa kutengeneza kila kitu, kwa sababu mume wetu ambaye ni bwana harusi anakuja kulichukua kanisa lake, na anachukua bibi harusi sahihi, hachukui yoyote, anachukua bibi harusi sahihi. Lakini ile malaika watatu anatueleza kwamba ikiwa kuta majaribu yatakayokuja yoyote ya kututenganisha kutoka katika mstari wa ibada ya kweli, basi tusisikilize. Ndicho anachotuambia kwa ufupi tu kabisa, kwamba tusisikilize, kwa sababu ole wake ambaye atafanya mbadala wa vitu ambavyo Mungu hakuvidhamiria tuvifanye. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akafikiria kwamba njia yoyote ni sawa, lakini unakumbuka wakati wa Nuhu safina hazikuwa mbili, ilikuwa hii moja. Watu walikuwa wanachagua kwamba tunaingia katika safina au hatuingii. Kwa hiyo Mungu hana njia mbili, Mungu ana njia moja tu, na katika hiyo njia ni kufuata kama neno lake linavyosema, mapenzi yake yakatuongoze. Leo Mungu, lakini nataka kusema hivi kwamba leo Mungu bado ana watu wanyofu katika dini zote. Nataka mnielewe kitu hiki, kwamba katika dini zote Mungu ana watu wanyofu. Katika makanisa yote Mungu ana watu wanyofu, naye anakuita wewe na mimi tuje katika kanisa lake. Ndivyo anavyosema katika Yohana sura ya 10 fungu la 16, anasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao hao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Mungu hana mazizi mengi, wote anawakusanya katika zizi hili moja, maana yeye ni mchungaji mwema. Na kwa hiyo kondoo wake, anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. Ili uweze kujua sauti sahihi ya Mungu ni lazima usome neno la Mungu, ulisikie kama ninavyoenda, ndipo utajua kwamba hii ni sauti ya Mungu na hii sio ya Mungu. Kama mke wa Mungu mzuri, ninapenda kualika jioni hii ya leo kwamba kama ambavyo mwanamme anamwambia mwanamke ninakupenda, na mwanamke anafurahi, mwitikio wake ni kumtii na nyumba inakuwa ya furaha, ndivyo Mungu wa mbinguni na yeye anavyofanya hivyo. Maana yeye maneno yake ni mazuri, anasema ninakupenda, ninakupenda, na akisema anakupenda, basi itikio lako ni kumwambia kwamba Yesu na mimi nakupenda, kwa sababu Yesu kama mume wa kanisa, kwa kweli Yesu ni mwanamume asiye wa kawaida, maana ni mwanamume anayemfia mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wengi akiona kimeshika moto anakimbia, si ndivyo? Kuna mchungaji mmoja alikuwa akisimulia, anasema eti wakati ule watu walikuwa, unajua ile miaka ya 74 hivi, vijiji vya ujamaa ilikuwa lini? 74.
74. Wakati wanahama, kuna watu walikuwa wanaenda kwenye mapori. Kama sisi kule kwetu Kigoma ilituathiri sana, watu walihama sana, wakaenda kwenye mapori, na watu walikuwa wakifika huko mahali pengine ni pana simba. Kwa hiyo vile vinyumba ni vya kushika, maana ni vya muda mfupi, hawajazoea. Sasa siku hiyo yule mwanamke na mwanamume wako ndani na vyombo vyao, ile nyumba ambayo sio imara sana, mlango ulio ni wa kuegesha ule, akaunguruma simba. Unajua simba akiunguruma vizuri vile mpaka masufuria yanatetemeka, kama umeshaisikia sauti yake. Basi simba akaunguruma, akaunguruma, akaunguruma. Alivyounguruma, kumbe ule mlango wao sio imara sana. Akasukuma. Aliposukuma, mwanamume akachukuliwa. Alipokuwa amechukuliwa mwanamke akaja akataka kumwokoa mume wake, lakini kama kuna kitu ambacho simba anachukia ni wewe kumpotezea focus. Akamwacha yule mwanamume, akashika mwanamke. Alipofanya hivyo, yule mwanamume ni ndani akakimbia na mlango akabana. Alipobana, mke wake akasema, Bwana niokoe mume wangu, nisaidie. Akasema sasa naona tabaki na watoto tukifa wote. Unanielewa eh? Naona tabaki na watoto tukifa wote. Lakini Yesu ni mwanamume wa uhakika, wapendwa. Ni mwanamume aliyekubali aibu, akasimama juu ya, akakaa juu ya msalaba, akadhalilishwa. Siye mkosaji, akaangikwa msalabani. Siye mhalifu, akasimama katikati ya, akakaa katikati ya wahalifu kwa sababu ya kanisa lake analolipenda. Na kwa hivyo anahitaji watoto wake kwa gharama yoyote. Kwa gharama yoyote, maana Mungu hategemei umwamini tu kwa sababu labda ndugu wamesema amini, au ukoo umesema amini, au kwa sababu kazi yako haikuruhusu, au kwa vyovyote vile. Anahitaji watu wanaojikana nafsi kwa sababu wanampenda. Shukurani zao ni nyingi katika mioyo yao na wanataka kukaa naye mbinguni. Wanataka kukaa naye mbinguni. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno ambayo Yesu mwenyewe anasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 31 fungu la 3, anasema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Hivyo Mungu anavyotuambia. Amina, ametupenda kwa upendo wa milele. Na anasema, anakuuliza sasa, na wewe unanipenda kiasi gani? Tamani tumwambie kwamba tunampenda, kwa sababu yeye atasema hivi, atasema njoo Calvary, tazama miiba kwenye paji la uso wangu, sikia misumari ikitoboa mikono yangu, ona matone ya damu yakianguka chini, nakupenda, nakupenda. Ndivyo Yesu anavyosema. Lakini jibu langu linapaswa kuwa nini? Ni kama lile la Zaburi 11 fungu la 61, nampenda Bwana, nampenda Bwana Yesu wangu, nampenda. Unajua, kama kuna wakati ambapo tungemchagua Mungu ni sasa, kwa sababu wakati wa kesho hatujui. Na ninatamani tunaposimama kuomba kwa ajili ya kuhitimisha hili somo, moyoni, kumbuka tulianza na mahusiano katikati ya wanandoa. Unajua tukiishia kwenye mahusiano ya wanandoa tu halafu tukasahau mahusiano yetu na Mungu, tunapwaya. Kwa hiyo mahusiano yetu na Mungu ni ya muhimu sana. Kwa hiyo lazima tumwambie mwenzi wetu kwamba tunampenda kila siku, kila siku kwa vitendo tumpende. Lakini pia Mwokozi wetu tusimwache, tumpende na tuwe sehemu ya kanisa lake lile ambalo ni bikira. Yeah. Sasa ninaomba tusimame, alafu tutakuwa tunaimba Yesu nakupenda umali yangu. Alafu nita